Haleluya. Ninakusihi usalimie watu wawili ama watatu.
Buuza abakuliraanye bantu babiri.
Salimia jirani yako wa kuume, salimia jirani wako wa kushoto, wa mbele na wa nyuma.
Buuza wa sayidi ya lukongola. Buuza na sayidi ya.
Tusalimiane wa ndugu, tusalimiane, tuko mbele ya macho ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sitakosa kumshukuru Mungu
Sisobola buteebaza Katonda
ambaye ameniwezesha kusimama mbele zenu.
atusobozesa okuyimirira amaaso gammwe.
Nasema Mungu wa mbinguni aendelee kupewa sifa
Katonda ali mu ggulu aweebwe ekitiibwa
kwa uwezo na mamlaka ambaye anaendelea kutujalia kila itwao leo kusimama mbele ya watakatifu wake.
olw'obuyinza n'obusobozi bw'atuwa buli lunaku okuyimirira mu maaso g'abatukuvu be.
Kila mara nazoea kusema ya kwamba
Buli kaseera ntera nnyo okwogera
kama Mungu ametujalia neema,
Mukama bw'abanga atuwadde ekisa,
kwa sababu neema ni kitu ambayo inapatiliwaka mtu ambaye hakukuwa na stahili.
kubanga ekisa ekintu ekiweebwa oyo abadde tasaanira.
Na kama Mungu ametuneemisha, manake hakukuwa na stahili.
Mukama bw'abanga atuwadde ekisa, tubadde tetusaanira.
Na hiyo neema ambayo Mungu amenipatia kusimama mbele zako,
Ekisa ekyo Mukama kyampadde okuyimirira maaso go,
inabidi kumshukuru kila itwao leo.
nteekwa okumwebaza buli lunaku.
Kwa majina,
Amannya gange eri abagenyi baffe,
kwa wale wageni wetu, nimeitwa Pastor Lolo Bahati.
mpitibwa Musumba Lolo Bahati, n'omukyala n'abaana bangi.
Nina mke wa kike na watoto wengi sana. Kwa nini nimuite mke wa kike?
Lwaki muyise omukyala?
Kwa sababu mwa hii ulimwengu ambayo tuko nayo
Kubanga mu nsi gye tuwangaaliramu
kuna wake wa dume
waliwo abakyala nga basajja beeyita abakyala,
benye banasimamaka munyumba abajue kama abo abiko babwana,
ne bayimirira ne bagamba ne beefuula abasajja
lakini yeye ni mke wa kike na nakeshaka juu ya hii huduma.
mukyala ddala asabira buweereza bwange,
Juu ingikuwa akeshake juu ya hii huduma, singipata nguvu ya kusimama mbele zako.
nga tabusabira oba takkiriza sandifunye amaanyi gayimirira amaaso go.
Ndio maana ningependa asimame kwenye iko asalimie mkutano.
Era waali abuuze olukuŋŋaana.
Asante mama kwa kukeshea hii huduma.
Amen.
Sitakosa kukushukuru na wewe
Sobola butakwebaza naawe
ambaye uliamua vema ukaacha vyote ukakuja mbele ya macho ya Mungu.
eyasazeewo obulungi n'oleka byonna n'ojja mu maaso ga Katonda.
Sa vile Daudi alisema ya kwamba nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
Era Dawudi bwe yagamba, nasanyuka bwe baŋŋamba ngende mu nnyumba ya Mukama.
Na wewe uliona ya kwamba nyumbani mwa Bwana njoo muko suluhisho ya maisha yako.
Naawe n'olaba mu nnyumba ya Mukama mwe mulimu solution y'ebintu byonna.
Pamoja na vile uliamua vema, acha Mungu wa mbinguni atubariki sote pamoja.
Engeri gye wasazeewo bulungi, Katonda ali mu ggulu atuwe ffenna omukisa.
Acha Mungu wa mbinguni atubariki sote pamoja.
Katonda ali mu ggulu ffenna atuwe omukisa.
Tulikuwa na ujumbe kwa wiki hii mzima,
Tubadde n'obubaka mu wiiki
lakini kwa sababu ya wakati wetu tutarukia rukia tu.
olw'ebiseera byaffe tugenda nga tubuuka.
Oro japo hiyo Mungu wa mbinguni
Newankubadde Katonda ali mu ggulu
anapanaka somo kwa ajili ya kanisa lake, na somo itaweza anguka juu ya mtu mmoja tu humu, na mapenzi ya Mungu inafanyika.
agaba essomo olw'ekkanisa ye. Essomo liyinza okubaawo olw'omuntu omu okwagala kwa Katonda ne kukolebwa.
Nilijiuliza, Mungu, kwa nini kutupatia hii somo kwa hii wakati?
N'abuuza Katonda, lwaki essomo lino ku kaseera kano?
Kwa sababu hii verse ambayo tutasoma siku ya leo ni verse ambayo mimi nazoea tafakari kila wakati na mimi nafikiria kuifundisha, lakini haipatake muda ya kufundishiwa.
Kubanga olunyiriri olwo lwe tugenda okusoma olwaleero lwenfumiitirizaamu buli kaseera, bwe ndowooza okusomesa naye tefuna kaseera.
Lakini Mungu kwa wiki hii alinipa hii somo na karuhusu mimi na wewe tujifunze kwa pamoja.
Olw'wiiki eno Katonda ampadde essomo lino n'akkiriza naawe tusome wamu.
Na ujumbe ambayo niko nakupatia ama somo yetu inasema hivi:
Obubaka bwenkuwa bugamba
usijiache kuzubaa juu ya masemi ya watu.
towe
Sijui kama ile Kiswahili inasikilikana mzuri. Usijiache weye kuzubaa juu ya masemi ya watu.
tolobera mu bigambo by'abantu ne bikubuzaabuza n'oyasamirira.
Kwa lugha ya Kifaransa itaweza sikilikana mzuri iteme.
Amen.
Ne te laisse pas distraire par les critiques.
Tobuzaabuzibwa olw'ebigambo by'abantu,
Usizubae juu ya masemi ya watu.
olw'ebigambo by'abantu.
Na kitu gani ninataka kulenga kwa hii somo?
Kiki kye ngenderedde mu ssomo lino?
Nataka lenga mtu ambaye alikweza fadhaika juu ya masemi ya watu,
Njagala kugenderera omuntu oyo yali aweddemu olw'ebiro ebigambo by'abantu,
lakini kwa neema ya Mungu anataka tena amrudishe ili aanze maisha mapya naye.
olw'ekisa kya ayagala mukomyewo atandike obulamu obupya naye.
Maanake kwa Kiswahili ingine ni jinsi ya kuingia na kudumu ndani katika mwaka mpya.
Mu lulimi lulala, engeri gy'okuyingira n'okuwangalira mu mwaka mupya.
Utaanza tena na Mungu
Tandika ne Katonda.
bila kuchelewa.
Kati tugenze wala,
Nashukuru presence ya watumishi wa Mungu,
neebaza kubeerawo kw'abaweereza.
sa vile ndugu yangu Safari.
Muganda wange Safari,
Nashukuru kaka Maisha, siku mingi aingie ndani ya kanisa,
Aisha nnaku nnyingi nga tasaba,
na watumishi wa Mungu wengine karibu sana.
n'abaweereza abalala Mukama.
Biblia iko nasema ya kwamba nyumba ambayo haitembelewa na mgeni inalainiwa, lakini hii yetu mimi najua inatembelewa na wageni, baraka iko tele tena tele.
Bayibuli egamba ennyumba etakyaza bagenyi ekolimiddwa, naye eno yaffe ekyaliddwa omukisa guba mungi nnyo.
Na akize presence ya papa kiongozi, kila mara tunazoea ona mama kiongozi tu, lakini leo pembeni yake kuko papa kiongozi muozi.
Okubeerawo ntera nnyo okulaba mama kiongozi, baliko papa kiongozi.
Karibu sana baba, na Mungu atubariki pamoja nasi.
Amen.
Basi nakusii ukamate Biblia yako tupate kusoma hii andiko.
Kwata Bayibuli yo tusome olunyiriri luno.
Unazoea isoma kila mara,
Olusoma buli kaseera,
lakini kila itwao leo
buli lunaku.
neno la Mungu iko mapya kwetu.
Ekigambo kya Mukama kiba kipya buli kaseera.
Njoo ufungule kitabu cha Mathayo
Bikkula Matayo
sura yake ya 11
11
na mstari wa 16 mpaka 19.
16 19 olunyiriri.
Kwa kuheshimu neno la Mungu ningikusii usimame ili tupate kusoma neno la Mungu.
Tusaamu ekitiibwa ekigambo kya Mukama.
Simama kwa miguu yako ili tupate kusoma neno la Mungu.
Tusaba oyimirire, tukusaba oyimirire tusome ekigambo kya Mukama.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amiina.
Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki?
Naye
Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. 18 inasema hivi, maana Yohane alikuja hali, kwa Kiswahili ingine hakukula wala hanywi, kwa Kiswahili ingine hakukuwa na kunywa, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu ama Yesu alikuja akakula na akakunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye zambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi yake. Narudilia pale, na hekima, lakini hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi yake. Utaendelea kusimama, tuko na andiko ambayo iko katika Yeremia,
tusome ekitabo kya Yeremiya
Yeremia sura yake ya 51,
sura 51
tunasoma mstari wa 45 mpaka 46. Yeremia,
45 46 olunyiriri.
tuko pamoja?
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Enyi watu wangu, tokeni katika yake, tokeni katikati yake, mukajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi. Maana habari itakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja, na uzalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Amen. Shangilia neno la Bwana.
Amen.
Shangilia neno la Bwana.
Kubira ekigambo kya Mukama engalo z'amaanyi.
Mimi ninaamini ya kwamba siku ya leo
Nzikiriza olunaku lwa leero
Mungu atatubariki.
Katonda agenda kutuwa omukisa.
Na siku ya leo Mungu iko natupatia fungulo
Olunaku lwa leero Katonda atuwa ekisumuluzo,
ambayo itafungua
genda kusumulula
maisha yetu wakati yote.
obulamu bwaffe ebiseera byonna.
Kama tu utanitega sikio kwa kiroho,
Tega okutuuka okw'omwoyo.
Mungu siku ya leo iko na kupatia funguo ambayo itafungua maisha yako yote.
Katonda akuwa ekisumuluzo, genda kusumulula obulamu bwo bwonna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo ambapo tunatoka kusoma
Wano we tusomye
ni habari ya Yesu.
Yesu, obubaka bwa Yesu.
Na Yesu alikuwa anaongea juu ya kaa mbili.
Yesu yali ayogera lw'ensonga bbiri.
Na wakati wa Yesu
Ebiseera bya Yesu
alizoea kuita watu watoto,
yayitanga abantu baana,
kwa sababu aliona watu malgré ni wazima lakini wana akili kama watoto.
yalabanga abaana newankubadde bakulu balina ebirowoozo nga by'abaana.
Na Yesu akapana mfano hii mahali ambapo tunatoka kusoma.
Yawa ekyokulabirako we tusomye
Akasema ya kwamba kulikuwa kaa ya kwanza
n'agamba waliwo ensonga yasooka nti abaana
ambayo watoto walikuwa katika soko, wakapiga filimbi, wakapiga nzenze, wakapiga drumu, wakapiga kinanda, juu batu wakuye bacheze, lakini batu abakukia cheza.
bali mu katale ne bakuba efirimbi, ne bakuba ebintu, ne bakuba ebivuga byonna, ne babakuba endongo, abantu bajje bazine, abantu tebajja.
Kwa nini balipiga kinanda?
Lwaki bakuba endongo?
Kwa nini balipiga filimbi?
Lwaki bakuba efirimbi?
Balipiga filimbi kwa sababu ya furaha.
Bakuba efirimbi olw'essanyu.
Waliona furaha iko, wala walikuwa na habari ya furaha, iliwabidi wapige nzenze ili watu wakuje kucheza, lakini hawakukuya kucheza.
Baalaba essanyu, baalina kubaka bw'essanyu, kibaleeta kuba bajje naye tebajja.
Kaya kwanza.
Ensonga esooka n'abawo ekyokulabirako kirala,
Akamwambia ingine mfano kaya pili. Akasema bale bale watoto balipata habari ya msiba,
baana abo bennyini baafuna amawulire g'olumbe,
wala habari ya msiba, wakaenda omboleza.
baafuna amawulire ne bagenda okukungubaga.
Baada ya kwenda omboleza, lakini watu hawakulia.
Oluvannyuma lw'okukungubaga abantu tebaakaaba.
Kitu ambayo mimi najiuliza, kama kuko habari ya furaha
Neebuuza kubanga waliwo obubaka bw'essanyu, oteekwa okusanyuka.
inabidi ufurahi. Kama haufurahi manake kuko problem.
Kubanga toli musanyufu, waliwo ensonga.
Kama kuko habari ya kilio inabidi uomboleze na inabidi ulie.
Kubanga waliwo olina okukungubaga, olina okukaaba.
Kama uomboleze manake kuko problem.
Kubanga tokungubaga, waliwo ensonga.
Na Yesu akasema hawa wanafananishwa na watoto wadogo.
Yesu yagamba bano bafaanana abaana bato nga tetugenze wala,
Na bila kukawia akaona hata waacha vile,
n'alaba tasobola kubalekera awo,
akabaambia Yohane alikuja akukula na akukunywa.
n'abagamba Yokaana yajja, teyalya, teyanywa.
Batu ya dunia bakamwambia ya kwamba huyu ni mtu wa mapepo.
Abantu b'ensi ne bamugamba oyo alina emizimu, lwaki muntu asobola kujja talya era tanywa era n'abeerawo?
Aye mtu ataweza kuya akule na akunywe na aishi. Bakamwita mtu wa mapepo.
Bamuyita muntu w'ebidayimooni.
Yohane alikuwa na stile ya kuomboleza, bakamwita wa mapepo.
Yokaana yajja ne sitayiro y'okukungubaga, bamuyita wa mizimu.
Mungu kule mbinguni akasema, aba wanadamu sitabishana naye kwa sababu abajue byenye banapendaka.
Katonda mu ggulu n'agamba abantu bano sigenda kuwakana nabo kubanga tebamanyi bye baagala.
Aba wanadamu sitabishana nabo kwa sababu abo tu habapendake na habapendake kitu.
Baana b'abantu bano sigenda kuwakana nabo kubanga bano tebaagalangako kintu kyonna.
Akashanje style.
N'akyusa sitayiro.
Yesu akakuja.
Yesu n'ajja.
Yesu akakuja na style ya fete.
Yesu bwe yajja ne sitayiro y'embaga, n'ajja n'anywa n'alya, bamuyita nti mutamiivu, bamuyita wa mululu, alya bamuyita oyo bamuyita mutamiivu era mululu.
Akakuya, akakunywa, akakula, bakamwita mulevi na bakamwita mulafi. Mwenye kukula balimuita wa mapepo, mwenye nakuya banamuita mulevi na mulafi. Na bakongezea tena kusema, bakasema rafiki ya watoza ushura.
Ne boogera ne bagamba, ne bamugamba mukwano
Abakuachia pale wanadamu, bakasema tena huyu ni mwenye zambi.
wabawooza, ne bamugamba nti alina ebibi.
Biblia yangu inanifurahisha sana.
Bayibuli esanyusa nnyo.
Ukishuka chini kidogo utasikia ya kwamba matendo ya Yesu Kristo ilionyesha hekima yake na Mungu akamkamilisha.
Bw'okka wansimuko ojja kuwulira ebikolwa bya Yesu byalaga amagezi ge na Mukama n'amutuukiriza.
Aye, mtu anakuya anazogeleana na nyie, anakula na nyie, anakula na nyie, munamwita mulevi tena mulafi.
Omuntu aze abasemberedde, alidde nammwe, alidde nammwe, muyise wa mululu era mutamiivu.
Angikuya na katala kuwazogelea na nyie, mungisema huyu ni Mungu wa namna gani?
Bwe singa yandiganye okubasemberera, mwandigambye no Katonda
Mwapendi kuzogelea watu wake.
tayagala kusemberera.
Huyu ni nani tena?
Oyo yani?
Mwapendi kusogelea watu wake, akashange formule, akakuya mustile ya fete.
Tayagala kusemberera bantu be, n'akyusa n'ajja sitayiro eby'embaga.
Usisahau somo yetu ya kwamba iko nasema ya kwamba usizubae, usikuwe distrait juu ya masemi ya watu.
Teweerabira ssomo lyaffe ligamba tobuzaabuzibwa, tobuzaabuzibwa olw'ebigambo by'abantu, kubanga ebigambo by'abantu byakuleetera n'obuzaabuzibwa, n'obeera
Saa zingine masemi ya watu ilisakatuma unakuwa distrait, unakuwa stagné, unaanza zunguruka tu fasi moya juu ulisikiaka fulani aliosaka ni kritike hivi, fulani alisemaka hivi juu yangu, nekatuma unashindwa kuendelea, ikatuma unashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kutetewa wala sababu ya kritike.
weetooloola mu kifo kimu, kubanga wawulira yayogera kino, ono yayogera kino, nekuleetera n'olemera okugenda mu maaso, n'olemererwa okukola omulimu gwa Katonda, kubanga bakwogerako, kubanga bakwogerako.
Lakini leo neno ya Mungu iko kwako, inakwambia ya kwamba mwanadamu hana vizuri,
Olwaleero ekigambo kya Mukama kigamba mwana w'omuntu talina birungi,
hana vizuri,
omwana w'omuntu talina kalungi konna, talina kalungi mwana w'omuntu.
hana vizuri mwanadamu. Ukifanya hivi vibaya, ukifanya hivi vizuri,
Bw'okola kino kibi, bw'okola kiri kirungi.
mwanadamu.
Omwana w'omuntu oyo,
Na Biblia yangu inaendelea kusema ya kwamba
Bayibuli yange egamba nti
pamoja na kusikia maneno ambayo biko na kukritike,
wamu n'okuwulira ebigambo bye bakwogerako,
wewe jitahidi uendelee tu mbele, ujifocus mbele.
fuba nnyo genda mu maaso, fokasinga mu maaso.
Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Kutoka, ni habari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani.
Mbadde nsoma kitabo ky'Okuva, baana ba Isirayiri nga bava mu Misiri nga bagenda Kanani, batuuka mu kifo kimu, Miriamu na Aruni
Ikafika nafasi moja, Miriamu na Haruni bakaanza kuteta mtumishi wa Mungu Musa,
ne batandika okwogera ku muweereza wa Mukama Musa, ne bagamba kitya Katonda asobola kwogera n'omuntu nga Musa?
kusema aetu Mungu ataweza na mtu saa Musa. Kwanza Musa alipitaka kinyume ya asili yetu.
Kati Musa yagenda ebweru olw'obuwangwa bwaffe.
Musa alipitaka kinyume ya asili yetu, akenda oa mwanamke wa kabila ingine, wakaanza teta Musa.
Musa yamenya obuwangwa bwaffe n'awasa omukyala w'eggwanga eddala, ne batandika okumugeya.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu akakasirika.
Bayibuli yange egamba Katonda n'anyiiga.
Baada ya Mungu kukasirika, akapiga Miriamu ukoma.
Katonda bwe yanyiiga yakuba Miriamu ebigenge.
Na saba alikutana Miriamu iko na ukoma, ilimubidi bamtoshe nje ya mwingine.
Bwe basanga ng'alina ebigenge, ne bamufulumya wabweru w'ekibuga.
Na baada ya kumtosha nje ya mwingine, Musa na watumishi wengine wakasema hawawezi endelea na Miriamu hajarudia mkundi.
Bwe bamutwala wabweru w'ekibuga, Musa n'abaweereza ne bagamba tebasobola kweyongerayo ne Miriamu tannaba kubeera mulamu.
Wakaomba Mungu rehema, wakalomba Mungu huruma, na Mungu akahurumia Miriamu, akaponya Miriamu ile ukoma.
Ne basaba Katonda ekisa, ne basabira Katonda ekisa, Katonda n'asaasira Miriamu n'amuwonya ebigenge.
Kwa nini niseme hivyo?
Lwaki nkyogera kino?
Kwa sababu ile kutetana yako wala ile makritike yako inaweza tuma maisha ya watu wote wala kanisa mzima inabakia na stanye fasi moya, olie iendelee mbele, inabakia fasi moya kwa ajili ya rugambo yako.
Kubanga okugeya kuli, ebigambo by'oyogera biyinza okuleetera obulamu bw'abantu bonna, kanisa yonna nesigala ng'eyimiridde kweyongerayo mu maaso, nesigala mu kifo kimu olw'ebigambo by'oyogera.
Ulimi ni kiungo kidogo,
Olulimi kitonde kitono nnyo,
lakini inaletea mwili wote maneno.
naye kyonoona omubiri gwonna ne gwonooneka.
Niliongea nikasema jana samedi,
Lwomukaaga nagamba
habari ya kritike
amawulire g'ebigambo bigambo
ni ya batu wenye biko faible,
by'abantu abo abanafu, by'abantu abo abanafu.
ni batu wenye biko faible. Ukiona tu mtu iko na mtetano, wala ukiona tu mtu iko na kritike, ujue iko faible mbele ya ule mtu ambaye iko na kritike.
Bw'olaba omuntu ageya nnyo, olaba omuntu ageya nnyo, manyi oyo mu maaso g'oyo gw'ayogerako.
Sasa weye ukisikia biko na kusema,
Kakati gwe bw'onoowulira bakwogerako,
usirudishe akili yako nyuma.
tozaayo ebirowoozo bye mabega,
Weye songa mbele tu, weye songa mbele tu, uendelee, kwa sababu ule mwenye na kusema iko faible kwako, na iko nafanya publicité yako kwa watu wengine ambao hawakukuwa na kujua.
genda mu maaso, genda mu maaso, weeyongereyo nnyo. Oyo akwogerako, oyo munafu abantu abaali tebakumanyi ne bakumanya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen,
Jina la Bwana libarikiwe.
amen.
Siku moja nilikuwa nafuata television.
Lunaku lumu nali ngoberera TV,
Nilikuwa nafuata television, banambia star yetu moja wa kimataifa
nga ndaba TV, bagamba sitomu w'ensi
Bananza muuliza juu ya star mwingine.
Bamubuuza olwa star mulala.
Kitu ambayo ilinifurahishaka kwa ule star,
Ekyansanyusa ku muntu oyo, yagamba,
akasema mie nilikuja hapa kumedia, nilikia sema byangu, sikukia sema vya mwingine.
naza wano ku media, size okwogera byange, size okwogera by'omulala.
Franga yangu nililipa hapa kumedia, sitake mtaye jina ya mtu.
Sente ze nasasudde wano, saagala mwogere erinnya lya muntu yenna, njagala mwogere ku linnya lyange, saagala kwogera muntu.
Mimi nataka mtaye jo jina yangu, sitaki kusema mtu. Niko naambia mtu ya kwamba pamoja na kritiki ambayo uko nayo, pamoja na lutetano ambayo uko na teta, Mungu hawezi furahia na ile, kwa sababu inarudisha kanisa nyuma, inarudisha jamaa nyuma, inarudisha urafiki nyuma, inaharibu kila kitu.
Gamba muntu yenna wamu n'ebigambo by'olina, wamu n'olugeyo lw'ogeya abantu, Katonda takisanyukira ekyo, kubanga bizzaayo eggwanga, bizzaayo famire mabega, bizzaayo emikwano emabega, byonoona buli kintu kyonna.
Na mtu ambaye anayateta mwingine ni mtu mbaya.
Omuntu ageya banne muntu.
Kuko adage ambayo inasemaka hivi,
Waliwo enjogera egamba,
kama uko na rafiki mzuri
obanga olina omukwano omulungi,
ambaye saa auko anasema vya mzuri kwenye auko, mesa uko pale anakukorejea na kuambia vile vya mbaya, ule ni rafiki mzuri.
oyo oba toliiwo ayogera birungi w'otali, obanga oli awo n'akugamba ebirungi ebibi, oyo aba mukwano, si mukwano oyo.
Hapana ule rafiki saa uko mbele yake anaongea vya mzuri, saa unamgeuzia mgongo anaongea vya mbaya.
Obanga oli mu maaso ge n'ayogera birungi, obanga omuwadde omugongo ayogera bibi, oyo mukwano mubi nnyo, oyo mukwano mubi.
Huyo ni rafiki mubaya, huyo ni rafiki mubaya. Na Biblia yangu iko nasema ya kwamba hauwezi pendeza mwanadamu, hauwezi pendeza mwanadamu, kwa sababu mwanadamu atoshekake na wezi rizika.
Bayibuli egamba tosobola kusanyusa mwana wo, tosobola kusanyusa mwana wo, kubanga omwana w'omuntu tamatirangako.
Yohani alikuya akukunywa akukula, mkamuita wa mapepo.
Yokaana yajja, teyanywa, teyalya, ne bamuyita wa Yesu azze alidde nammwe, anywedde nammwe, bamuyita mutamiivu,
Yesu anakuya anakunywa na nyie, anakula na nyie, munamuita mulevi, munamuita mtu wa zambi.
era bamuyita wa mululu alina ekibi.
Na kupatia moyo mpendwa, we ambaye ulisasikia jinsi wanakutetaka, saa zingine ulikosa vunjika moyo, lakini nakwambia usivunjike moyo.
Kuzaamu amaanyi bwe wawulira nga bwe bakwogerako, wali oweddemu amaanyi, togwamu amaanyi.
Na ule mwanakutetaka umwombee, endelea kumwombea kwa Mungu na umsamehe,
Oyo akugeya we musabire eri Katonda omusonyiwe,
umsamehe,
Omusonyiyire ddala, omusonyiwe.
umsamehe. Nilisoma verse ya pili
Nsomye olunyiriri lwokubiri mu Bayibuli,
katika Biblia, nikasoma Yeremia
ne nsoma kitabo kya Yeremiya
sura yake ya 51 mstari wa 45 na 46.
sura 51 olunyiriri 45 46.
Biblia yangu iko nasema hivi:
Bayibuli yange egamba,
enyi watu wangu, tokeni katikati yake mukajiokoe nafsi zenu.
bantu bange muve mulokole emmeeme zammwe.
Mimi nataka sema nini?
Kiki kye ŋŋamba?
Pamoja na maisha ambayo tuko naishi siku ya leo,
Wamu n'obulamu bwe tuwangaaliramu lwaleero,
wanadamu wote wako namna moja.
abantu bonna be bamu.
Hata ufanye nini hautafurahishaka mwanadamu wa 100%.
N'obwokola otya, tojja kusanyusa omwana wo.
Wala hata ufanye nini usiwaze batu yote batakuwa bafana yako, wala batu yote bataingia mwekipe yako.
N'obwokola otya, tolowooza abantu bonna bajja kubeera mikwano gyo. Nedda.
Wewe fata tu gisi uliwezaka itwa na Mungu na ufanye kazi ya Mungu gisi Mungu aliwezaka kuita.
Gwe kola ekyo kola omulimu gwa Katonda nga bwe yakuyita.
Njoo Biblia iko inaniambia hapa ya kwamba tokeni katikati yao, hapana wasikiliza.
Bayibuli egamba nti mubaveemu, temubawuliriza.
Fanya kazi ya Mungu gisi Mungu aliwezaka kuita.
Kola omulimu gwa Katonda, Katonda nga bwe yakuyita okukola.
Na kama unapenda kuendelea,
Bw'oba oyagala kweyongerayo,
ufanye mfano wa cheval.
kola ekyokulabirako ky'endogoyi.
Ile cheval yenakimbiaka
Endogoyi eyo edduka emisinde,
ye banaendaka nayo kukurse,
bagitwala mu misinde, bagikwata
banekamataka banetobola ili siku ya huku wanetia konani na banatobola ingine ili siku ya huku, njo inakuwa na kiboro kimoya huku
ne bawumula okutu, ne bawumula okutu okulala, nebeera n'ekintu kye bateekako n'ekirala ne bakiteeka sayidi.
na kiboro kingine huku. Jua nini wanatia kile kiboro huku na huku?
Lwaki bakiteekako ekintu ekyo ekyuma?
Juu ile cheval seko nakimbia mwa ile speed, isiangalie nyuma, isianguke.
Bw'ebanga edduka mu misinde gyayo ereme Mabega etakukola.
Sina tageuza kichwa vile bora inagusa hivi.
Olaba ekyusa nga
Sina tageuza vile bora inagusa hivi.
ya kyengamba omukkiriza omu wa Yesu yennyini nti totunula mabega, totunula bbali,
Njoo niko naambia Mkristo moya hapa wa ku Yesu nijibu ya kwamba hapana angalia nyuma, hapana angalia pembeni, fata gisi Yesu alikuitaka ili ufanye mapenzi ya Mungu.
goberera Yesu nga bwe yakuyita okole okwagala kwa Katonda.
Ukienda na wanadamu hautafanya mapenzi ya Mungu.
Bw'ogenda n'abantu tojja kukola kwagala kwa Katonda.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Noonya obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu, n'ebirala byonna bijja kugattibwa.
Biblia yangu iko inaniambia ya kwamba alainiwe yeye amtegemeaye mwanadamu.
Haleluya. Akolimo yeesiga mwana w'omuntu.
Tosha tumaini yako kwa watu.
Jjawo essuubi lyo eri abantu, jjawo essuubi lyo mu bantu.
Tosha. Mwanadamu kazi yake ni kusema sema tu.
Mwana w'omuntu akwogera nnyo,
Hakuna vya mwanadamu ataweza kusaidia nayo.
teri by'omwana w'omuntu byayinza okuyamba nabyo.
Kwa Kiswahili nyingine
Mu njogera endala,
utaweza jiuliza,
muyinza okwebuuza,
sasa ubwana
ono musajja
iko na ubiri, tuachane na wanadamu, tutaishi na nani?
ali mu kubuulira, tuleke abaana bakati bwe tunaaba twavaamu tunawangala n'abaana.
Nakwambia tena, mimi nakwambia ya kwamba bado haujaonaka Mungu, lakini unaonaka mwanadamu nikala naye.
Kugamba era nziramu, tonnaba kulaba Katonda, olaba muntu gw'otuula naye, towulirangako eddoboozi lya Katonda, naye eddoboozi ly'omuntu oliwulira.
Haujasikiaka sauti ya Mungu, lakini sauti ya mwanadamu unaisikia. Mwanadamu ndio mtu ambaye iko karibu yako, njoo unapasha tembea naye na kusikia naye.
Omuntu yalikuliraanye, olina okutambula naye omuwulira.
Sasa kama uko natembea na mwanadamu, usimsikilize 100%.
Obanga otambula n'omuntu, tomuwuliriza 100.
Chagula maneno ya mzuri na ya mbaya uache.
Yawula mu bigambo ebirungi, ebibi bisuule.
Saa Musa alikuwa anatoka Egypte kwenda Kanaani, Mungu alimwatiliaka sinyale ambayo itakuwa inamuongoza kwa kutembelea.
Musa bwe yali ava Misiri nga Katonda yamulaga akabonero k'atambulira nayo.
Na sinyale ambayo tuko nayo siku ya leo ni Roho Mtakatifu peke yake.
Akabonero ke tulina Mwoyo Mutukuvu.
Uliza Yesu, uliza Mungu.
Buuza Yesu, buuza Katonda.
Kama uko natembea na mwanadamu, ikwe vile uko nakula samaki.
Obanga otambula n'omuntu, obeere ng'alya ekyennyanja.
Samaki abekulake mbio mbio.
Kyennyanja tebamala gakirya sipiidi,
Utakula
mubaamu amagumba.
unakula mnofu,
Ojja kuba ng'olidde ennyama yaayo, eggumba n'oliteeka.
mfupa unatia pembeni. Hautakula tu unaweka mko mfupa mule itakukwama.
Tomala galya sipiidi sipiidi, kijja kukutuga ggwe.
Njoo vile kwenda chunguza
Olina okukeberanga ebigambo by'omuntu.
maneno ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanachunguza maneno ya mwanadamu, unaishi naye kwa akili.
Kebera nnyo ebigambo, wangala naye mu magezi.
Nilitaka kukuambia tu ya kwamba usonge mbele, uendelee mbele kadiri gisi Mungu aliwezaka kuita.
Mbadde njagala kugamba nti weeyongereyo mu maaso, weeyongereyo mu maaso. Katonda nga bwe yakuyita.
Usifate vya wanadamu,
Togoberera by'abantu,
kwa sababu vita ni nyingi sana.
kubanga olutalo lungi.
Lakini neno moja ambayo ninaaminia ya kwamba malgré tutaweza kuwa katika vita, lakini Biblia inaweza tuhakikishia ya kwamba sisi tuko washindi, na hakuna jinsi wataweza kuita mshindi na ukupiganaka vita.
Naye ekigambo kyenzikiriza, tuyinza okubeera tuli mu ntalo, Bayibuli etukakasa ffe tuli bawanguzi. Tebasobola kuyita muwanguzi era nga toli mulwanyi.
Maisha yetu ambayo tunaishi
Obulamu bwe tuwangaliramu
inaishi majaribu kila itwao leo.
bwe bulamu bwa bikemo.
Bibi ataweza kuwa jaribu wako, bwana ataweza kuwa jaribu yako, mtoto anaweza kuwa jaribu yako, lakini wewe songa mbele na kazi ya Mungu, gisi Mungu aliwezaka kuita.
Omwana ayinza okubeera oba omwana wo, weeyongereyo mu maaso omulimu gwa Mukama nga Katonda bwe yakuyita.
Wengi wetu wanaacha kazi ya Mungu kwa sababu ya kritike.
Bangi balese omulimu gwa Mukama olw'ebigambo.
Kama ulikuwa mwimbaji, endelea kuimba tu, hata bakukritikea yeye, endelea kuimba.
Obanga obadde muyimbi, weeyongereyo kuyimba. Oba bakwogedde batya, yimba nnyo.
Wanadamu hawana shukuru.
Abaana b'abantu balina okwebaza.
Kama ulikuwa mhubiri, endelea kuhubiri tu, hata biko na kukritike.
Obanga obadde mubuulizi, buulira nnyo newankubadde bakwogera.
Kama ulikuwa shemasi, endelea kufanya kazi ya Mungu tu, hata majaribu iko mingi.
Obanga obadde usher, kola omulimu gwa usher nnyo newankubadde ebizibu bingi.
Kama ulikuwa kiongozi wa madepartema na batu wanakuinukia mama, target yako ni mbele, kwa sababu hauko unatumikia wanadamu.
Obanga obadde akulembera department ng'abantu bakusitukidde, target eri mu maaso. Toweereza abaana b'abantu, si muntu yakuyita, Katonda oyo yakuyita.
Haiko mwanadamu njo alikuita, ni Mungu njo alikuita. Watasema mchana na usiku watalala.
Bajja kwogera misana, ekiro beebake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amiina, amiina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapana zubaa juu ya masemi ya watu.
Toyasaamirira ku bigambo by'abantu.
Mungu anakuambia ya kwamba watu wasikuache distrait.
Katonda agamba abantu tebakubuzaabuza.
Kamata hatua.
Kwata eddaala,
Ni masikio njo iko nasikia, lakini migulu haikubloke migulu, haikubloke mikono.
amatu ge Gawulira, naye tegasiba amagulu, emikono si misibe, amatu ge gawulira, naye ebigere bitambule.
Ni masikio ndio ilisikia, lakini migulu itembee iendelee. Ni masikio ndio ilisikia kisema na kukritike, lakini mikono ifanye kazi.
Amatu gawulira ebigambo, naye manya Yesu yajja yabawa emigaati ne balya, naye tebamatira.
Yesu alikuya akawapatia mikati bakakula, lakini hawakutosheka. Ikafika nafasi anabambia ya kwamba inabidi mkunye damu yangu na kula mwili wangu.
Kyatuuka ekiseera abagamba, olina okunywa omusaayi gwange n'okulya omubiri gwange.
Bakamwambia uko mwenda wazimu, bakakimbia.
Bagamba gwe oli mulalu, ne badduka.
Bakakimbia.
Badduka ne bamulekawo.
Na hata kumsalaba banamtundika na watu wawili, na umoya anaanza mkritike, kama uko mwana wa Mungu jitoshe pale, ujishushe pale.
Era ne ku musaalaba gwe bamukomeredde n'abantu babiri. Omulala atandise okumugamba ebigambo ebikaawa, obanga oli mwana wa Katonda, weggyewo ku musaalaba ogwo, weggyewa.
Mtu yuko kumateso,
Kati laba omuntu ali kubonaabona, omuntu ali mu bizibu bye, kakati bali mu kumugamba ebigambo ebikaawa.
mtu yuko mproblem, lakini anaendelea kukritike mtu. Kama uko na pesa mubaya, ukikuwa maskini mubaya.
Bw'obanga olina ssente bw'obeera mwavu era bakwongerako.
Nilitaka kuambia jipende.
Bade weeyagale, obanga Katonda akwagala nawe weeyagale nnyo, ekitiibwa kijja kulabika.
Kama Mungu anakupenda jipende, na utukufu ya Mungu itaendelea kuonekana. Jipatie raha mwenyewe, usingole mtu akupende, usingole mtu akutape.
Weewe essanyu wekka, tolinda bakwagale, tolinda bakuwaane, weewe essanyu wamu ne Katonda.
Jipatie raha mwenyewe pamoja na Mungu wako. Angalia jinsi unatembea na Mungu wako.
Laba bw'otambula ne Katonda wo.
Jipatie raha mwenyewe, usifatane na maneno ya watu.
Weewe essanyu wekka, togoberera bigambo by'abantu.
Ukivala anajivunaka,
Bw'oyambala bulungi yeeraga, bw'oba toyambala bulungi olwo naye bannange ssente zonna z'alina tazambala, tazambalako, taziryako.
kama uvale huyu naye makuta yote anakuwaka nayo, aivalake, avalake kwayo, akulake kwayo. Sasa problem yako ni nini?
Akati kiki ekikuofa ki? Kiki ye?
Mimi namalizia na kukwambia ya kwamba
Maliriza nga ŋŋamba vaayo,
ondoka na utoke katikati yao, kwa sababu hukumu ya Mungu inakuja.
baveemu, kubanga omusango gwa Katonda gujja.
Na Biblia inasema ya kwamba ule ambaye atakayepotosha umoja wa watoto wa Mungu,
Bayibuli egamba anaabuzaawo omwana omu ku baana ba Pawulo bw'agamba
Paulo nje anaandika vile, afadhali kumfunga lijiwe kushingo
asalira bamusibe ejjinja eddene ennyo mu bulago, bamusule mu nnyanja n'omulambo
na kumtupa mumaji, maiti yake sionekane. Manake wewe ambaye uko na tetana,
gwogera bano
pinisio yako iko kwa sababu unapunguzia mwenzako mwendo, na wewe ambaye unafata ile masemi ya watu uko na pinisio kwa sababu haufanye kazi ambayo Mungu alikuitia.
ekibonerezo kyo weekiri owa gwogoberera ebigambo by'abantu, ekibonerezo kyo
Akwazae na akwazikae wote wako na sehemu moja.
ono anyiize n'anyiiza bonna bali kyekimu.
Hapana kutia watu mroho yako.
Toteeka abantu mu mutima gwo, wangaala nga Katonda, kubanga Katonda akwagala, alina okwagala, amanyi kusonyiwa, alina okwagala, amanyi okugumiikiriza, alina okwagala, alina obugumiikiriza.
Ishi kama Mungu. Mungu ni upendo, na mwenye uko na upendo anajua kusamehe. Mwenye uko na upendo anajua kuvumilia. Mwenye uko na upendo iko na kiasi. Wewe usonge mbele tu na Mungu atakubariki.
Weeyongere mu maaso, Katonda nakuwa omukisa.
Acha Mungu abariki neno lake kwako na kwangu.
Katonda awe omukisa ekigambo kino, kisigale gyendi nange.
Amen.
Amiina.